Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel, guys. Senator wa Kiambu anajaribu kupeana bombshell kwa William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Unajua guys, nataka uangalie ama unataka usikize jinsi ambavyo huyu senator wa Kiambu, Senator Karungo, anasema ya kwamba iwapo William Ruto yeye ni mwanaume, a make sure anaspidisha IEBC iweze kufomiwa, then 2027 aone venye mambo yatamramba. Kuna viongozi wengi, member of parliaments kutoka Mount Kenya, kutoka regions tofauti tofauti guys, wanaenda ku exit UDA party kwa sababu kisa na maana ni kwamba William Ruto ako na grudge na watu wa Mount Kenya, then UDA party haiserve jinsi ambavyo Wakenya walikuwa wana expect. Unaona guys, that's why unaona huyu jamaa, I want you just to listen for it, ndio utakuja kurealize ya kwamba William Ruto is a one term president. Then pia kuna mtu hapa alijaribu kuposti kitu, I'm going to read to you right now, but kabla tuendelee, jaribu kusikiliza jinsi ambavyo huyu senator wa Kiambu anajaribu kuweka bombshell, kisha tuweze kuendelea.
Ni wewe rais. Na ningetaka kuambia kitu moja hapa, kama nimekaa, si umenitumia ma DCI, ningetaka kuambia kitu moja. Kama unajiamini sana, tengeneza tume ya IEBC. Tume ya IEBC iweke, uone wale wabunge watatoka hiyo chama ya UDA, wa resign, waende kwa chama ingine na warudi ya fresh kuchukua mandate na wachaguliwe na raia, warudi tena na chama ambacho kinawasikiza, kinasikiza raia na pia utawaheshimu. Kwa hivyo mimi nasema hii mwaka mpya itakuwa na mambo mapya.
Unaona watu wangu, so William Ruto ako taabani na William Ruto anaenda kukosa support ya member of parliament wengi wanaenda kutoka upande wa chama ya UDA. Kuna huyu mtu aliposti kitu, kuna huyu mtu alikuwa na comment kwa video jinsi ambavyo William Ruto ako na grudge, na nilikwambia guys, William Ruto anataka Mount Kenya in the next coming years wasiwahi patikana tena wamerule kama rais ama deputy president. Unaona? So kabla nikusomea guys, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. I have been telling you that without you hii channel haiwezi fika anywhere. So ni lazima tu umekuwa pale siku zote wakati ambapo una post huwa unanisaidia kulike, una watch video kisha unapata message nini kinaendelea kufanyika hapa nchini Kenya. Unaona watu wangu, kwa hivyo nasema asanteni sana, Mungu pia awasaidie. Mkiendelea kulike video zangu, Mungu pia aendelee kuwekea wewe mkono uweze kuprosper kwa mambo yako ambayo unayafanya. Unaona watu wangu, so nasema asanteni tena zaidi, muendelee tu kusupport. So guys, ukitaka kuonyesha kwamba tuna communicate, make sure una like video ili nijue tuna communicate na wewe. Kwa hivyo nasema karibuni. I want just to read to you jinsi ambavyo huyu mtu alikuwa amejaribu kuandika kuhusu jinsi ambavyo William Ruto ako na grudge na Mount Kenya people. Anasema ya kwamba Joho aliambia Ruto finya kichwa zaidi, meaning afinye Gachagua zaidi. Hii ni kumaanisha Gachagua ni kichwa ya nyoka, Wakikuyu ni nyoka. Raila aliita Wakikuyu takataka, Atwoli aliita Wakikuyu chensi. Ile hasira Wakikuyu wako nayo ni ile ya wasaliti dhidi ya Mau Mau mpaka 1964. We are not fools. Ruto vita yake ni dhidi ya Wakikuyu, vile Moi alifanya Wakikuyu wauawe 1992 to 1997 akitumia Kamotho kupiga Matiba, Dr. Karanja kupiga Kibaki. Moi alimuita Kibaki tribalist na muvivu, hata ingawa Kibaki alisimama na Moi wakati wa viongozi Wengine wakipinga Moi kuwa rais after Jomo. Unaona watu wangu, na nilikwambia guys, William Ruto intention yake ni ku make sure hakuna mtu atakuwa kama kingpin wa Mount Kenya na hakuna tena kiongozi atakuja kuongoza nchi ya Kenya kutoka upande wa Mount Kenya. Unaona guys? Kwa sababu guys, kitu ambacho kinaenda kusababisha William Ruto anaenda kukosa supporters na anaenda kukosa viongozi kwenye chama ni mambo ambayo inajaribu kufanyika. Unajua William Ruto alijaribu kuita Rigathi Gachagua tribalist. But ukiangalia vizuri William Ruto ako na grudge na watu wa Mount Kenya ama wa Kikuyu. Unaona? Na by doing that utakuja kuona ya kwamba hii chama ya UDA pia haiserve wa Kenya jinsi ambavyo walikuwa wana expect. Unaona? Yesterday huyu Deputy President Kithure Kindiki alikuwa anajaribu kupeana remarks zake kwamba hii serikali ni serikali ambayo inafanyia kila mtu kazi. Unaona? Hii ni speech yake.
I want to assure you on behalf of President Ruto, this government will serve every part of Kenya equally. Kwa hivyo ile mambo nimesikia Nimrod akisema hapa wakiwa na Nzengu, trying to justify why you should be given I think why some projects should be completed. It's not even necessary to explain yourself. You are Kenyans. Kitui is Kenya. Mwingi North is Kenya. You are taxpayers. You are entitled to government services. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo naomba tuweke umoja wa nchi, tuwe wazalendo, tupende nchi yetu, na wakati tunasaishiana, wakati kuna matatizo, we welcome the input of alternative voices from the opposition, from civil society, from churches, but let's do it in love, as one of the leaders said here, knowing that we have a country to protect. I also need to say that for those of us who are political leaders, we must protect this country from the emerging practice of political violence and intolerance.
Unajua saizi watu wa ODM wako kipaumbele kutetea ajenda za William Samoei Arap Ruto. Unaona guys? Wako kipaumbele watu kama kina Hassan Joho, watu kama kina John Mbadi, Opiyo Wandayi, Oparanya, Junet, lakini sio wote. Unaona? So utakuja kuona ya kwamba in 2027 Raila Odinga akianguka AUC, then anakamia William Ruto, na baada ya IEBC kuweza kufomiwa, then watu wengi watakuwa wana exit kwa hiyo chama ya UDA na William Ruto automatically atakuwa anaenda nyumbani. Unaona guys? So mambo yanachemka kwa Rais William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. Labda utakuwa unaniambia kwenye comment section jinsi ambavyo wewe unafikiria watu wangu. Kwa hivyo kuwa na siku njema. Bye bye.